Mjadala juu ya matumizi ya nazi ndani ya jamii hasa hasa yakihusianisha na suala la afya ya mwanadamu umekuwa ni mpana sana, baadhi wakisema kwamba nazi haina shida, unaweza kutumia kwani ni chakula ambacho ni asilia, na wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba mafuta yake ni hayagandi, ni hayagandi ama yanaganda. Tutaweza kufahamu katika video hii. Nazi imekuwa ikitumia kwa walio wengi katika mfumo wa kimiminika, hasa ambacho tunaita kwamba ni tui la nazi. Ifahamike tu kama video ya leo tutaangazia nazi na sio maji ya dafu. Tunaangazia nazi katika mfumo wa tui la nazi ambao ndio mfumo ambao mara nyingi unatumika. Kwa hiyo kwa yule yote ambaye ana maswali kwamba nazi ni salama sio salama, isikilize video hii mwanzo mpaka mwisho, kwani tunaenda kuangazia wagonjwa 10 ambao hawastahili kutumia nazi ama wao wanatakiwa kuepuka masuala matumizi ya nazi. Kwa hiyo kama unataka kufahamu hiyo, basi twende sambamba. Uko nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kuna wagonjwa 10 ambao hakika kama wanahitaji kukaa vizuri na wapone, inatakiwa waweze kukwepa matumizi ya nazi. Nazi nakubaliana ni chakula ambacho kina virutubisho vingi, ila fahamu kwamba wakati wengi wanasema nazi mafuta yake hayagandi, mafuta yatokana na mmea kwa mmea iliyo mingi ni hayagandi, lakini kuna mmea hii miwili ambayo nataka nikufahamishe leo kwamba mafuta yake yanaganda. Moja ikiwa ni nazi yenyewe. Nazi mafuta yake yanaganda, lakini pia mawese ambayo yanatokana na zao la mchikichi ni kwamba nayo pia yanaganda. Nadhani wale wakazi wa Kigoma na wa mazingira Mbeya wanaweza kawa wanaelewa ninachokisema. Sasa katika tafasiri hiyo, mafuta yanayoganda tumekuwa tukiyapiga vita sana, lakini wengi ambao eza kwa namna moja nyingine wanajua wewe unachokifahamu, wanasema mafuta haya ni kwamba ni hayana shida. Lakini naomba nikufahamishe, kama una magonjwa haya, hakika jitahidi kukwepa mafuta haya ya nazi. Mgonjwa namba 1 ni mgonjwa yoyote ambaye anahangaika na ongezeko la juu ya mafuta ya rehemu kwenye damu, cholesterol, hypercholesterolemia. Kama umeenda hospitalini na ukagundulika kwamba una mafuta mengi haya ya rehemu ndani ya mwili wako, kwa maana kwamba wamekwambia uweze kuyakwepa mafuta hayo au kuyapunguza, kuona namna kuweza kuyapunguza, kuyashusha kwenye damu, hakika nazi haikufai. Na ni kwa sababu gani? Je, nazi ina cholesterol? Hapana, nazi haina cholesterol, ila ina kiwango kingi cha mafuta ambayo inaganda, ambayo tunasema ni saturated fat, kwa sababu asilimia karibia 80 ya mafuta mpaka 90 ya mafuta kwenye nazi ni kwamba ni mafuta ambayo yanaganda, saturated fat, ambayo kwenye mwili wa binadamu kwa asilimia kubwa ni kwamba inatumika kama chanzo au kama malighafi ya kuzalisha cholesterol kupitia ini. Kwa hiyo fahamu kama una ongezeko la juu ya mafuta ya rehemu, hakika mafuta haya nazi katika mfumo wa tui la nazi, jitahidi kuweza kulikwepa. Mgonjwa namba 2 ambaye anatakiwa aepuke matumizi ya nazi ni mgonjwa yoyote ambaye anahangaika na magonjwa ya moyo, ikiwa ni sambamba na masuala ya stroke. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mafuta mengi ambayo yanaganda ambayo kama ni saturated fat, ambayo huwa yanashambulia mishipa ya damu, hasa kwa watu wenye ambao wanapambana shida ya stroke. Hata kama umepata stroke mara ya kwanza, labda unapambana kuweza kurecover kwa kufanya physiotherapy na njia nyingine, kama unatumia nazi unaweza ukawa unaongeza hatari ya kuweza kupigwa stroke nyingine ya pili. Kwa wale ambao wana magonjwa ya moyo, kama moyo umepanuka na eza moyo umejaa mafuta, lakini hakika nakwambia nazi pia kwako haikufai. Huyu ni mgonjwa namba 2. Mgonjwa namba 3 ni mgonjwa yote ambaye anahangaika na ugonjwa wa kisukari. Kwa nini? Ni kwa sababu mafuta ambayo yanaganda huwa yanachochea au huwa yanaongeza ubutu wa insulin, au mafuta hayo inapunguza utendaji bora wa homoni ya insulin, ambayo tunajua kabisa insulin ndio zinafanya kazi ya kushusha ongezeko la sukari ama sukari ongezeka kwenye damu yako na kuipeleka kwenye seli za mwili wako ili iweze kuunguza na kupatia wewe nishati, na hivyo kufanya sukari yako ya damu kukaa katika kiwango ambacho sawa sawia. Kama unatumia mafuta haya nazi, inaweza ikaongeza ongezeko la sukari ama tunasema kwamba kupitia kupunguza utendaji bora wa insulin. Mafuta yanayoganda yanapunguza au yanafanya insulin kuwa butu kilinganisha na mafuta ambayo hayagandi. Mgonjwa namba 4 ni mgonjwa ambaye anahangaika na tatizo la figo.
Kwa wagonjwa wenye shida ya figo au wenye ugonjwa wa figo ni kwamba walio wengi huwa tunajitahidi kwamba kuangalia virutubisho kama madini ya potassium, tuhakikisha kwamba yakae kwenye kiwango ambacho ni sawasawia, kwa sababu ni hatari sana kwao. Nazi imesheheni madini ya potassium mengi kwa kiasi kwamba kama una shida ya figo, nazi moja chakula ambacho kimesheheni potassium nyingi kiasi kwamba inahitajika uweze kukwepa. Kwa kama una ugonjwa wa figo jitahidi uweze kukwepa. Lakini mgonjwa namba 5 ni mgonjwa yoyote ambaye anahangaika na issue ya allergy, hasa hasa wale ambao na allergy yenyewe ya nazi. Lakini kuna baadhi ya wagonjwa pia ambao wanakutana na allergy na vitu kama korosho, almond, hizi nuts zote. Baadhi huwa wakitumia nazi pia huwa hali yao huwa anapata pia issue kama allergy. Kwa lakini angalia kama una issue allergy, nazi yamkini pia nasema kwamba haikufai. Mgonjwa namba 6 ni mgonjwa yoyote ambaye anahangaika na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa nini? Ni kwa sababu mzizi mkubwa wa upungufu wa nguvu za kiume ni magonjwa ya moyo. Kwa kuwa nazi inaongeza cholesterol, mafuta haya kwenye damu, na kwa kuwa nazi inaongeza hatari wa mtu kushambuliwa na magonjwa ya moyo na issue ya stroke, au kama umeshapata issue ya magonjwa ambayo utakao ukwepe, hakika ukiwa na upungufu wa nguvu za kiume kujinasua inaweza ikawa ni ngumu sana, hasa hasa kama mfereji wako ni magonjwa ya moyo, kwani nazi hiyo itaendelea kuchochea mzizi wa tatizo hilo. Kwa hiyo kama una upungufu wa nguvu za kiume basi hakikisha unakwepa. Na hapa nawazungumzia wale ambao nakuta maumbile yao hayana uwezo wa kusimama vizuri na kwa haina nguvu, basi nazi ikabidi ikae pembeni. Mgonjwa namba 7 ni mgonjwa yote ambaye anahangaika na issue ya acid reflux. Kwa nini? Ni kwa je, nazi ni acid? Naweza kusema kwamba inaweza siwe acid, lakini kwa sababu ya wingi wa mafuta na wengi wana fat intolerance wenye shida acid reflux, yani wanakuwa hawana uwezo wa kumeng'enya mafuta vizuri. Kwa hiyo ni wazo zuri sana kuweza kukwepa matumizi ya nazi kama una issue ya acid reflux. Nikwambie, niseme tu kitu kimoja, nimekutana na wagonjwa wengi wa acid reflux wanakuambia mimi situmii mafuta kwenye kupikia, lakini anakuambia ukimuuliza bana vipi, habari za nazi, nazi anakuambia anatumia. Na baadhi wamekuwa wakisema kwamba mbona mimi nikitumia nazi napata kiungulia sana, lakini pia nahisi kama vile nakabwa kwenye koo, kwa maana napata issue ya pumu, lakini anashindwa kutambua kwamba nazi inachochea issue ya acid reflux. Kwa kama shida hii manazi ikae pembeni. Kuna wale wagonjwa ambao wana tatizo la irritable bowel syndrome IBS. Kama umeenda hospitalini ukapima kuta kwamba una tatizo hili la irritable bowel syndrome ambayo ni kama ni correction ama ni mrundikano wa matatizo mengi ambayo yanashambulia mmeng'enyo, hakika kabisa ukae mbali. Kuna watu ambao wanahangaika na matatizo mbalimbali ya mmeng'enyo, mara gesi, mara si nini, vitu vingi ambavyo vinasoma kwenye swala la mmeng'enyo, ambayo ni hii ni irritable bowel syndrome, basi inatakiwa issue ya nazi ikae pembeni. Na mgonjwa namba 9 ni mgonjwa yote ambaye anahangaika na shida ya vidonda tumbo. Nazi inatakiwa ikae pembeni, kwani itaweza, kuna namna ambavyo inasababisha ongezeko la asidi kwa sababu ya wingi wa mafuta, ina slow down, inapunguza ile speed ya chakula kuweza kujongea, na hivyo kuendelea kuongeza muda wa asidi kuendelea kumiminwa kwa ajili ya kusaidia masuala ya mmeng'enyo, kitu ambacho sasa kwako inakuwa ni hatari sana. Lakini fahamu kwamba nazi kama na vidonda tumbo ikabidi uiweke pembeni. Mwisho ambao ni namba 10 ni mgonjwa yoyote ambaye anahangaika na unene ama kitambi ambaye anataka kupungua. Kumekuwa na nadharia kwamba nazi inaweza ikasaidia katika kwa watu ambao wanataka kupungua uzito, kwa maana inaweza ikawa na sehemu ya ulaji tu wa watu ambao wanataka kupungua uzito. Naomba nikuhakikishie tu vizuri kwamba nazi, matumizi ya nazi kama una shida ya uzito haiwezi kusaidia, inaongeza habari za uzito kwa sababu ya wingi wa mafuta. Kwa hiyo kama unataka kupungua, ikabidi swala la nazi nayo pia uweze kuliweka pembeni. Hawa ndio wagonjwa 10 ambao wanatakiwa wakwepe matumizi ya nazi. Sasa kama umekwepa nazi, swali ambalo linaweza kaibuka hapa, je, ufanyeje? Yaani kipi ambacho unaweza kutumia kama mbadala wa nazi katika kutue kwenye mboga yako ili kusudi at least ilete ladha vizuri? Na mbadala karibia kama 7 kwa wewe ambaye nimesema kwamba hufai, nazi haikufai kutumia. Moja, unaweza ukatumia karanga. Karanga zinaweza kutumika ikiwa ni mbadala wa nazi. Angalau ina unafuu kuliko matumizi ya nazi. Unatumia unga wa karanga, unaitwanga ama unaibrendi, unapata ule unga wako, unaweza kukunga kwenye mboga yako. Namba 2 ni matumizi ya ufuta. Unga wa ufuta ni mzuri sana kwa wagonjwa hawa ambao nimeweza kuwataja, inaweza kutumika kama mbadala wa mafuta, lakini inaweza kutumia pia unga wa mbegu za maboga, inaweza kutumika kama mbadala mwingine wa nazi, wakati korosho pia unga wake unaweza kutumika kama mbadala wa nazi, ila kama una allergy na korosho ikabidi uache kutumia, angalia mbadala mwingine, kwa sababu kwani kuna mbadala, kuna aina nyingi za mbadala ambazo unaweza kuzitumia. Namba 5 ni karangarozi, unga wake unaweza kutumia ambao kama ni almond, unga almond unaweza kutumika kama mbadala wa mafuta. Halafu kuna chia seed inaweza kutumika pia kama mbadala kwa maana unga wake. Lakini pia kama hujawahi kuona unga wa mbegu za alizeti, mbegu za hizi unga mbegu za alizeti zinaweza kutumika. Sio mafuta ya alizeti, ni unga wa mbegu za alizeti. Kumbuka hapa nimezungumza ni neno unga, sio mafuta ya karanga wala mafuta ya ufuta wala mafuta ya mbegu za maboga wala korosho. Mimi sijasema hicho, nilichokisema ni unga wa kutokana na mazao haya, zinaweza kutumika kama mbadala wa nazi kuweka kwenye chakula chako. Kama ulikuwa fahamu, basi nadhani nimekufahamisha kwamba wagonjwa hawa nazi wasitumie, atumie mbadala wa vitu hivyo. Hivyo ni kushukuru tu wewe kwa kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Nadhani utakuwa umejifunza kitu na ulikuwa unakosea wapi na uhalisia umekuwa ni upi. Kwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.